Salamu ndiyo utamaduni, mtazamaji wa Mlimani TV, ni kusalimu popote ulipo, habari ya asubuhi na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Neema Yohana na nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia kuweka historia G20. Kwenye habari mdokezo hapa imeandika kuwa alialikwa kuhudhuria mkutano wao Brazil wiki ijayo. Ushawishi wake kimataifa wazidi kuibeba Tanzania, na undani wa habari hiyo ni ukurasa wa pili. Habari nyingine ni walioenguliwa mitaa waanza kurejeshwa. Habari mdokezo ni wasimamizi wapokea tena rufani na vyama vyao vyatoa neno. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni sauti ya Mafuru, dira ya maendeleo 2050. Limeandika hivyo gazeti la Habari Leo. Na kunako ukurasa wa nyuma habari la gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Simba Queens haikamatiki, limeandika hivyo. Lakini habari nyingine ni kwamba Mwamnyeto asema tutavuka robo finali, limeandika hivyo gazeti la Habari Leo kunako habari za michezo. Nalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele ni Rais Samia kuandika rekodi mkutano G20. Hapo chini ameandikwa kuwa alialikwa kushiriki utakaofanyika Brazil na atakuwa rais wa kwanza mwanamke kuwahi kuhudhuria mkutano huo tangu mwaka 2009. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele pia, Tanzania kuungana na dunia usalama wa afya kimataifa. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa ule wa 4. Lakini habari nyingine ni Bashe aipongeza NMB na yakabidhi fidia ya bilioni 1.117 kwa wakulima. Undani wa habari hiyo ni ukurasa wa 5. Na kunako habari za kurasa za nyuma, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika kuwa Msudani kuhukumu mechi ya Stars na Ethiopia, limeandika hivyo. Lakini habari nyingine ni Msuva awaomba Watanzania kuwaunga mkono. Habari nyingine kunako habari za michezo lenyewe gazeti la Majira limeandika Simba Queens yainyamazisha Yanga Princess, limeandika hivyo gazeti la Majira. Nalo gazeti la Uhuru, ukweli daima, hiyo limeandika katika ukurasa wa mbele habari kuu ambayo imepewa kipaumbele ni Kombo asema uchaguzi utakuwa huru na haki, azihakikishia jumuiya za kimataifa, auelezea na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani, na asema kuwa Tanzania imekuwa na itaendelea kuwa taifa imara linalofurahia amani na usalama pamoja na utulivu. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni miaka 63 ya uhuru, Dr. Biteko afungua mpango kimataifa usalama wa afya. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine ni Profesa Janabi afichua siri chanzo cha ugonjwa wa figo. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Na kunako kurasa za nyuma gazeti la Uhuru limeandika Msuva asema tutafuzu AFCON. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine ni Yanga mzuka umepanda, gazeti Huru limeandika hivyo. Sijui mzuka gani, jipatie nakala yako kwa undani wa taarifa hiyo. Nalo gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kwamba tukio la utekaji daa laacha maswali tele. Mashujaa wasimulia hatua kwa hatua walioiona kuyasikia eneo la tukio hadi mfanyabiashara Tarimo alivyojinasua na trafiki atajwa na polisi yaanza uchunguzi. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine ni uamuzi TAMISEMI wawaibua wadau mambo mapya. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ni andiko la Profesa Kitila Mkumbo, marufuku kielelezo cha nidhamu ya utaalamu. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 5. Na kwa kuhitimisha na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe habari kuu ambayo imepewa kipaumbele ni kocha mpya aifumua Yanga, Mwalini apewa kazi maalum.
Limeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini habari nyingine ni aliyempanzu kuanza na Waarabu, limeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo. Lakini habari nyingine ni ngoma ya wanaume, limeandika hivyo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kufikia hapa sina la ziada, ni kushukuru ambayo umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nikusihi endelea kuwa nasi. Kipindi cha Jahara kinakuja. Jina langu ni Neema Yohana na kwaheri.